Waponywe, mpaka walioko kwenye redio nao wafanyaje? Waponywe. Kila mmoja popote alipo, Mungu Mwenyezi kwa huruma ya mama kanisa wote waweze kuponywa. Mwenye masikio na ndio maana Yesu alipokuja akaingia hekaluni, wakampa chuo cha nabii Isaya. Mahali pa kwanza alipochagua kusoma ni Isaya 61 kuanzia aya ya kwanza. Mwalimu kutangazia pale tutafurahi. Angalia Yesu alipoingia hekaluni wakampa chuo ili asome, akachukua chuo cha nabii Isaya. Angalia, akatafuta mahali palipo andikwa. Angalia maneno Yesu aliyosema kuanzia sura ya 61 kuanzia moja pale. Cheki maneno Yesu aliyosema habari yake ya kwanza. Akasemaje?
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Akasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Ehe.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Angalia, amenituma, kilichonileta ni kuwaganga waliovunjika nini? Moyo. Moyo uliovunjika kwa lugha nyingine umejeruhiwa. Moyo uliovunjika kwa lugha nyingine una maumivu. Amenituma ni wagange, amenituma ni waponye waliovunjika nini? Moyo. Mwenye masikio na mioyo ipone isipone? Hebu piga kifua chako, sema, moyo wangu usife moyo, usiogope, leo utaponywa. Haijalishi umekutana na nini, wewe ni altare, usibebe maumivu. Wewe moyo wangu utaponywa kwa jina la Yesu. Haijalishi umekutana na nini. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Kuna watu wanatembea lakini mioyo imevunjika. Kuna watu ukiwacheki kwa nje wamenenepa vizuri, wamependeza sawa, lakini mioyo inavuja nini? Damu. Kwa nje yuko salama, kwa nje anaonekana yuko safi, ndani moyo mchekecheke, ndani moyo ni maumivu makubwa, na kwa kuwa hayaonekani kwa nje yanaendelea kuua ndani kwa ndani. Mungu ayaponye leo kwa jina la Yesu. Hem sema yataponywa. Hem sema yataponywa. Sema tena, ya wababa yataponywa, ya wamama yataponywa, ya mabinti yataponywa, ya vijana yataponywa, ya watoto yataponywa. Wote leo tuponywe. Kwani tunafanya mambo haya tunakoelekea kazi ni nzito. Sema amina. Kwa hiyo tunataka tumshughulikie mtu ndani, maana kazi ya kesho kuendelea ni nzito sana. Ndege inaanza kutua, kongamano sasa linatua. Kwa hiyo tunakoelekea kazi ni nzito. Ili iweze kuwa salama lazima moyo sasa upone, ili yale Mungu aliyokusudia yaweze kutokea na yaweze kufanyika. Amenituma kuwaganga waliovunjika nini? Moyo. Ehe, akaendelea akasemaje kaka? Ndio. Amenituma
kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka. Hebu sema mateka. Hebu sema mateka. Mtu akishavunjika moyo, mtu akishaumia moyo, anakuwa mateka. Anaishi maisha ambayo sio ya kwake. Anaishi tabia ambazo sio za kwake. Kwa anatekwa, anaishi maisha ambayo sio ya kwake. Tena wakati mwingine anatekeleza vitu ambavyo havipendi, lakini anavitekeleza. Kwa nini? Amekuwa mateka. Endelea pale kaka, akasemaje?
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Akaendelea akasema, naam,
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote wote wanaolia. Aliyeumia, aliyepata majeraha ndani, huyu mtu daima wakati mwingi analia. Moyo wake umejaa kilio, moyo wake umejaa maumivu. Madhabahu ya moyo ikishachafukwa, huyu mtu atatawaliwa na kilio, atatawaliwa na maumivu, hana raha. Amenituma kuwaganga wote wanaolia, kuwafariji wote wanaolia. Mungu akupe uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Hem, sema chochote kinacholetea machozi leo kife na kiachie moyo wangu kwa jina la Yesu Kristo. Yote yanayoniletea machozi leo yaende. Nataka nifurahi, hata machozi yakitoka yawe machozi ya furaha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema tena, moyo uponywe. Amenituma waganga.
Nini? Moyo. Cha msingi usikate tamaa. Mwangalie macho, mwambie usikate tamaa besti. Mwambie mbona yatapita. Mwambie hata lile litapita. Mwangalie machoni, mkazie macho. Ukimwangalia tu atalikumbuka. Mwambie hata lile. Mkazie macho, mwambie hata lile. Mwambie usijidai umesahau. Mwambie hata lile litaondoka, halina nguvu. Mwambie usife moyo, mwambie usikate tamaa, litafanyaje jamani? Na mimi nakwambia hakuna tatizo ambalo lishikubaki milele. Hakuna changamoto ambayo imeshadumu milele. Hakuna mapigo ambayo yameshadumu milele. Yamekuja yakapita, hilo nalo litapita. Usikate tamaa, usife moyo, usivunjike nini moyo. Wala asikwambie mtu kwamba hutaweza, asikwambie mtu kwamba hakitaisha. Itaisha hiyo, litapita hilo. Sema amina. Na ukiona limeng'ang'ania wala lisikuvunje moyo, liambie we tatizo, we changamoto, walishakuja wenzako wakapita, walishakuja kama wewe wakapita, na wewe utapita, na wewe utapita. Na mimi nakwambia ni hilo la kwako liende, liachie maisha yako, liachie kesho yako. Hem, sema litaenda. Usife moyo, usikate. Mwenyezi ameniumba akanileta kati, niwakumbushe. Mwenyezi akanileta kati, niwakumbushe thamani yenu. Acheni, acheni. Yes, yeye. Aha, ai. Acheni, acheni. Yes, yeye aliye wangu anaijua. Acheni wa mama. Yes, yeye aliye wangu anaijua kazi yake. Sema amina. Hem, sema yataenda. Magonjwa yanayowatesa na maumivu yasiyokoma ni madogo kushinda yale aliyoyaponya kwa sekunde. Magonjwa yanayowatesa aliyewaumba anaijua. Acheni sasa. Yes, yeye aliyewaumba anaijua kazi. Mshike mkono, mwambie usife moyo wewe. Mtikise, mwambie usife moyo. Mwambie usikate tamaa. Mtikise tena, mtikise tena, mtikise tena. Mwambie usife moyo. Mwambie haya majeraha yataenda. Mwambie yataponywa. Mwambie hata kama wamekukataa utakubalika. Hata kama walikufukuza utatafutwa. Na mimi namwomba Mungu, waliokukataa wakakutafute, waliosema hufai chochote wakasema yuko wapi, waliosema huna lolote wakasema tumpate wapi, waliosema hauna maana yote wakasema yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi. Ung'ae tena, maisha ung'ae tena, utendaji ung'ae tena. Waliosema huna lolote washangae chuma kimenyanyuka, waliosema utafia pale washangae umeenda mbele, waliosema utatoboa washangae umefanya. Unavunjika moyo kisa umekataliwa. Wakikukataa Dodoma njoo Arusha tutakubali. Wakata huku chuma kichomokea Arusha. Arusha tunawapokea wote, tuna matatizo sisi. Sema amina tena. Mwambie mwenzako uko fresh mbona? Mwambie asikutishe mtu. Mwambie uko super wewe. Mwambie uko vizuri. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Na Mungu akupe kung'aa kwa jina la Yesu Kristo. Ung'ae tena, ung'ae tena, kazi yako ing'ae tena, familia ing'ae tena, utendaji wako ung'ae tena, ung'ae tena. Cha msingi sema ehe, acheni, acheni, acheni kukata tamaa. Yeye anaijua. Acheni, acheni kufa Dodoma, acheni kukata tamaa. Yeye aliyewa Thamani yako. Huyu anayekutukana haelewi thamani yako. Usitishwe na matusi katika jina la Yesu Kristo. Usitishwe na mazingira yao, usitishwe na hali yao. Huyu amekutazama kwa nje, lakini yule wa ndani thamani yake ni kubwa. Yule wa ndani amebeba kitu ambacho sio cha kawaida. Usije ukaharibu madhabahu ya moyo wako kisa ni madudu walioyajaza ndani yako. Usije ukaharibu madhabahu ya moyo wako kisa ni taarifa mbaya wanazokuletea. Usije ukaharibu madhabahu ya moyo wako kisa ni habari mbaya ulizozisikia, kisa ni hasara uliyopata. Hata kama jana umechemka, sio leo katika jina la Yesu. Na mimi nikwambie, usimdharau mtu yote kwa sababu ya leo yake. Mungu anaweza akatumia siku moja historia ikaandikwa nyingine. Usimpuuze mtu yote kwa sababu ya mazingira ya leo yake. Mungu anaweza akatumia masaa machache historia ikawa nyingine. Na kuna mtu yuko hapa, Mungu atatumia siku ya leo kuandika historia yake nyingine. Mungu atatumia siku ya leo kuandika historia ya familia yake. Yaweza kutokea, yaweza kufanyika. Na Mungu akutumie wewe kuponya familia nzima. Mungu akutumie wewe kuponya kizazi chote. Mungu akutumie wewe kuponya nyumba yote. Mwambie mwenzako usinidharau. Mwambie usinivunje moyo. Maana hujui umekaa na nani kwanza. Mwambie inawezekana umekaa na bosi wako na haujui wewe. Mwambie nakushauri jipendekeze mapema. Maana muda si mrefu utanitafuta kwa appointment na hautanipata. Utaambiwa yuko busy. Labda ujaribu kwenye YouTube. Labda ujaribu kwenye mtandao. Sema amina. Pokea hiyo na ikafanyike katika jina la Yesu Kristo. Waliokukataa, waliokupuuza, waliokudharau, Mungu aweke kitu ndani yako. Cha msingi, kataa majeraha, aruhusu yaponywe. Na yakiponywa unakuwa mtu mwingine. Yakiponywa unakuwa kitu kingine. Mungu aponye familia yako. Mwangalie mwenzako, mwambie hata ubabe ulionao sio tabia yako, ni majeraha tu. Mwambie hata unavyomnyoosha mume wako, mwambie najua hujataka, majeraha tu. Mwambie hata unavyomnyoosha jamaa wako sio tabia yako. Wamama mpo? Eti unavyomnyoosha ni tabia yako? Si umejikuta na bado utaendelea? Tuoneni huruma. Tuoneni nini jamani? Hello? Watu walisema mama ni viumbe dhaifu. Mama yupi dhaifu? Usiombe upate kipigo cha mwanamke aliyejeruhiwa. Atakunyoosha. Kipigo cha mwanamke aliyejeruhiwa kimoja tu ni vya mwanaume 1000. Maana mama akijeruhiwa anakupiga hela yote, anakuburuza jumla. Usiombe mama ajeruhiwe. Mungu atuponye majeraha. Hello? Mama akijeruhiwa, hata akikushindwa kukukamata atakuchapa kwa maneno. Yaani anakupiga kwa maneno saa zote mama. Jamaa anakuambia nyamaza basi mama fulani. Si nyamazi, si nyamazi. Ngoja basi watoto watasikia. Tulia tu yamalize. Tulia. Si tuli, si tuli. Unaharibu sasa, mambo yanaharibu. Na mwanaume si hapendi aibu. Kwa hata bebe, tulia basi watasikia. Wasikie. Umelianzisha na maliza. Wewe unatamani atulie, anakuambia si tulie. Sasa majirani watu wasikie, Mwambie mwenzako tatizo perepepe. Na jamaa akiona perepepe anasema ngoja niondoke mdogo mdogo niepushe msongamano. Akijaribu kuondoka unamkamata, unaenda wapi? Njoo hapa. Anashikishwa nini? Wamama wamejaliwa maneno, mwanaume hajajaliwa. Kwa hiyo lazima ufahamu tabia ya mwenzako pia. Wanaume, usije ukamdhibiti huyo mama. Yeye amejaliwa maneno. Yeye anaweza kaongea maneno 1000, wewe bado uko kwenye mawili. Sema amina tena. Sema amina tena. Mwanaume anaogopa aibu. Ndio maana badala unampiga maswali 20 na unataka majibu yote. Kwa hiyo umenyamazia, umenyamazia, umenyamazia. Jamaa kwa nimekwambia tulia tuyamalize. Si tuli, si tuli. Yule jamaa.
Wake. Yaani nimekuvumilia sana. Kumbe huyu mtu kufuatilia chanzo chake ana majeraha. Ana nini eti? Sasa akikwambia piga, usipige kofi. Tena mzungu ukimwambia piga, piga, mzungu anakuambia umesema piga, piga. Mzungu anakufuata, umesema piga. Mzungu anakufuata, piga, piga. Anakukumbatia, anakupiga busu, anakupeleka ndani pole pole. Biashara imeisha. Hebu sema huyo ni mzungu. Mbongo sasa. Mbongo ndio mwambie piga. Mgogo pale eti piga. Umesema piga. Piga. Unasikia wow. Mmoja alisema piga, piga, piga. Mwenyewe aje kwenye mkono. Piga, piga. Jamaa akaachilia kofi. Wow! Yule mama akashuka chini. Damu ya Yesu. Aliposema damu ya Yesu, jamaa kofi likaenda ukutani, akaenda kuangukia kule. Alipoangukia kule, yule mama badala akimbie, akamfuata sasa akamkanyagia. Naua. We damu ya Yesu imeshakuokoa, kimbia. Ukiangalia magomvi haya yote chanzo chake nini? Majeraha tu. Mimi nakwambia majeraha tu. Hakuna mtu mbaya. Huyo mkeo sio mbaya. Huyo mumeo sio mbaya. Ana maumivu. Mimi nakwambia sio mbaya. Angekuwa mbaya usingepatana naye. Angekuwa mbaya usingemchukua. No, sio mbaya huyo, ana maumivu, ana majeraha, ana kumbukumbu mbaya za matukio mabaya yaliyofichika. Mungu ayaponye leo kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wanasema Mungu ayaponye? Mungu ayaponye. Sema ee Bwana, naomba uniponye. Sema tena ee Bwana, naomba uniponye. Sema ee Bwana, naomba uniponye. Ponya majeraha, ponya kumbukumbu mbaya. Na kuna mtu Mungu anaongea naye. Kuna mtu Mungu anasikia sauti juu yake. Kuna mtu Mungu anasema naye. Anamwambia hayo maumivu yaache yaende. Hayo majeraha yaache yaende. Haya, huo ugomvi achana nao. Ponya hayo majeraha yaachie. Ruhusu Mungu ayaponye. Ruhusu Mungu aponye hizo kumbukumbu. Mruhusu Mungu aponye hizo akili. Ruhusu Mungu aponye. Hebu sema yapone. Kwa jina la nani eti? Kwa jina la nani eti? Hizo kumbukumbu mbaya ziende si ziende? Wewe unakumbuka mambo ya tangu mwaka 48. Ndio maana Isaya 43:18 na 19 akasema, Isaya 43:18 na 19, tunataka majeraha Yesu aliyopata msalabani yatuponye sisi majeraha yetu. Alichomwa moyo akapata majeraha makubwa ili sisi tupone. 43 Isaya 18 19 anatuambia hivi juu ya kumbukumbu hizi mbaya. Anasemaje kaka?
Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Msiyakumbuke mambo ya kwanza
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
wala msiyatafakari mambo ya wapi?
Zamani.
Hebu sema ya zamani. Hebu sema ya zamani. Kuanzia jana kurudi nyuma ni zamani. Achana nayo. Mwingine mwenzangu naongea na wewe, achana nayo. Ukiona kuangalia macho ndio huyo huyo naongea habari zake, mkazie macho. Mwambie usijizime data wewe. Naongea na wewe. Mwambie achana nayo. Wangapi wanasema tuachane nayo katika jina la Yesu Kristo? Yaende, yaende kwa jina la Yesu Kristo. Yaende, achana nayo. Unang'ang'ania nini? Hayana faida zaidi ya kukuumiza. Hayana faida. Yaani mwingine unakuta mpaka anaandika kwenye diary eti matukio aliyofanyiwa. Hiyo ni bangi sio bangi? Ya wapi? Hiyo ya Arusha, achana nayo tuachie. Hiyo utakuwa umevuta cha Arusha. Cha Arusha tunakimudu sisi. Wewe kitakuletea matatizo. Yaani unaandika, yani kabisa kwenye diary umeandika kumbukumbu tarehe fulani mwezi fulani saa fulani alinifanyia 1, 2, 3, sitasahau. Na hata kama nikimsamehe sitasahau. Umevuta hujavuta? Yaani watu wanaweka kumbukumbu za hela benki, wewe unaweka kumbukumbu za madudu. Wewe ni bangi sio bangi. Wewe unaweka kumbukumbu za madudu wewe. Mwambie mwenzako futa, mtikise, mwambie futa hiyo. Mwambie futa, mwambie ondoa. Mwambie ondoa kwa jina la Yesu Kristo. Ondoa hizo kumbukumbu mbaya. Ondoa. Achana nayo. Wacha ziende. Tunataka moyo uponywe. Hizo kumbukumbu ulizoweka hazina faida kwako zaidi ya maumivu, zaidi ya majeraha, Mwenyewe. Unajua kumkuta mtu anatembea analia mwenyewe. Anaangalia tu analia mwenyewe. Na Mungu afute machozi. Kwenye kazi
Upumziko kwenye joto
umfutaji wa amani, kwenye kazi, kwenye kazi, kwenye joto, kwenye joto, umfutaji wa amani. Osha macho, osha macho, panyeshe, panyeshe, na kuponya. Osha macho, osha macho, panyeshe, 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 na kuponya. Osha macho, Yesu, Yesu, panyeshe, na kuponya. Piga makofi maana yataponywa tu. Sema yapone, sema yapone, sema yatapona. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Msiyatafakari mambo ya zamani. Akasema atafanyaje kaka?
Tazama, nitatenda neno jipya.
Tazama, nitatenda neno jipya.
Jipya.
Unataka Mungu afanye mambo mapya? Achana na hayo ya zamani. Unataka Mungu atekeleze vitu vipya? Achana na hayo mavitu ya wapi? Ya zamani, yanakutesa. Achana nayo. Mmoja unaniangalia, kuna mmoja ananikodolea macho anasema, unasema hata achana naye. Unajua alichonifanyia? Unajua alichonifanyia? Unajua niliumia kiasi gani? Unasema achana naye. Unaelewa nilichofanyiwa? Kweli sielewi. Na pia sitaki kuelewa. Roho Mtakatifu anaelewa. Kwa ushauri wangu achana, kwa sababu yanakuumiza, yanakujeruhi, yanakutesa, yanachafua madhabahu ya Mungu. Nyoyo zetu ni altare ya uzipambe kwa mapaji ya uje Roho Takatifu fari. Nyoyo zetu ni altare yako, uzipambe kwa mapaji yako, uje Roho Mtakatifu fariji. Sema amina.
Amina.
Huo moyo usiupambe kwa madudu, usiupande kwa vitu ambavyo havifai. Safisha huo moyo kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie mwenzako, sina sababu ya kubeba chuki. Mwambie sitaki stress. Mwambie nisikilize dada, sitaki maumivu. Mwambie usinichoshe nisikuchoshe. Mwambie tusichoshane dada, tupeane raha. Maisha yenyewe ndio haya, miaka yenyewe michache, unabeba stress. Mwambie usinichoshe, mwambie tusichoshane kwa jina la nani? Na mimi naomba usiwe mchosho kwa wengine, usiwe mchosho kwa wengine, uwe baraka kwa wengine, uwe baraka kwa familia yako, uwe baraka kwa ndugu zako, uwe baraka kwa wanaokuzunguka, uwe baraka. Ondoa kumbukumbu mbaya, Mungu akufanye kuwa nini? Baraka na sio mchosho. Naeleweka? Unaongea bangi za Arusha, sio mchosho. Unajua mwingine ni kichomi, amesema kichomi. Kuna mtu ambaye hataki akuone ukiwa una raha. Ukiwa tu na raha umefurahi, anakuchoma na raha imeisha. Hebu Aone hata ndoa yako inapendeza, hataki aone watoto wako wanafurahi. Likitokea atatengeneza hata uongo, anakuchoma. Yaani unakumbuka kitu na raha inafanyaje? Inaisha. Unakumbuka kitu hata usiku wa manane na usingizi unafanyaje? Inatokea itokee. Yaani kuna mtu usiku wa manane ukimkumbuka mtu na usingizi unaisha. Unaisha hapo hapo. Mbaya zaidi, fikiri umechoka alafu usingizi umekata. Na kuchoka umefanyaje? Umechoka na usingizi hamna. Kumbe una kumbukumbu mbaya za majeraha. Mtu anakaa anasema, mimi ndo hakufanywa hivi, amenichukuliaje, amenioneaje? Na ukisema kilo 2 zimeenda. Hivi alinionaje? Hivi alinichukuliaje? Shetani wa kike huyu, shetani wa kiume, amenichukuliaje? Kilo na nusu hamna. Hauna raha. Hello. Kifuatacho uko macho, inabidi uanze kuhesabu mabati. Unahesabu mabati, unamaliza, unaanza kumkosoa fundi. Huyu fundi ni kobe kweli. Hii mbao alijengaje? Hii sibodi ameweka, hii rangi alichapa. Wewe ni engineer. Huna usingizi, una stress. Moyo umechafukwa. Mungu aponye moyo katika jina la Yesu. Na wengine akasema, nimechafukwa, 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 taua, taua, nimechafukwa. Na nini? Mwambie mwenzako, majeraha yanachafua moyo. Majeraha yanachafua, na moyo ukishachafuka hata Mungu hawezi kumuona. Uongo kweli? Andika pale, moyo ukichafuka huwezi kumuona Mungu. Andika kabisa, moyo ukichafuka huwezi kumuona Mungu. Yaani moyo ukiwa mchafu huwezi kumuona nani? Huwezi kumuona Mungu. Huwezi. Na kumuona Mungu sio kukutana naye. Kumuona Mungu maana yake ni kuyaona matendo ya nani? Ya Mungu. Mtu anasema nimemuona Mungu. Kwa lugha nyingine ameona utendaji wake. Aliomba ikawa, alimsihi Mungu ikatokea. Nimemuona Mungu. Nawaombea watu wa Dodoma mkamuone Mungu. Watu wa Kisasa mumuone Mungu. Juu ya maombi yako muone Mungu. Juu ya yale unayoyatamani umuone Mungu. Juu ya yale uliyokusudia umuone Mungu. Malengo ya mwaka huu umuone Mungu. Tumevuka nusu mwaka sasa. Hata kama hujafika hata robo, umuone Mungu kwa muda uliobaki. Umuone Mungu kwa miezi iliyobaki. Watoto wako wamuone Mungu. Familia yako imuone Mungu. Mkeo amuone Mungu. Mumeo amuone Mungu. Katika biashara umuone Mungu. Hata kule ofisini umuone Mungu. Hata kule kwenye kazi umuone nani? Wangapi wanatamani wamuone Mungu? Kweli kabisa. Unataka umuone Mungu? Vigezo na masharti. Kigezo cha kwanza ni Mathayo 5:8. Nataka umuone Mungu. Mathayo 5:8 ndio kigezo cha kumuona nani eti? Hakuna mbadala. Hamna mbadala. 5:8 ni kigezo cha kumuona Mungu. Anasemaje kaka?
Mathayo 5 mstari wa 8.
Anasemaje?
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Maana cha ukweli cha uongo. Hebu rudia tena.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Mwambie mwenzako kigezo ni moyo safi. Mkazie macho, mwambie kigezo ni moyo safi. Na leo utaondoka hapa mpaka moyo umekuwa safi kwa jina la Yesu. Kuja ni bure, kuondoka leo moyo uwe. Na leo tunasugua mauchafu yote katika jina la Yesu Kristo. Sugua mauchafu yote, sugua mauchafu yote. Heri wenye moyo safi, maana hao. Hajasema heri watu fulani, heri sijui na heri wenye moyo safi. Hajasema heri mwana fulani, heri chama fulani, heri sijui ano, heri wenye moyo safi. Haujanielewa? Hajasema heri WAWATA, hajasema heri.
Mwambie tatizo ni moyo dada. Mwambie huo moyo umeuchafua. Umeuchafua. Mtu unaweka malengo na malengo, mipango na mipango, haitokei hata hii. Maana isipotokea hujamuona Mungu. Umuone Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema, ee Bwana, naomba wiki hii nikuone. Naomba siku zilizobaki nikuone. Naomba katika matarajio yangu nikuone. Naomba watoto wangu wakuone. Naomba familia yangu ikuone. Naomba biashara yangu ikuone. Naomba ile kazi ikuone. Mkamwone Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Mkamwone Mungu katika matarajio yenu. Mkamwone Mungu katika maombi yenu. Heri wenye moyo. Wangapi wanatamani kumuona Mungu? Mungu hautakutana naye kama kukutana na kabambe vile. Mungu utakutana naye kwenye utendaji wake. Nimemuona yule ninayemtafuta nimemuona yule.
Ninayemtafuta na neema zake.
Twende. Nimemuona yule ninayemtafuta kwa neema. Nimemuona yule, nimemuona, nimemuona yule ninayemtafuta kwa neema zake. Muona, nimemuona mkononi mwake zima, mkononi mwake kuna moja ya kwamba uwajali watu. Mjali mwingine katika jina la Yesu Kristo. Unataka kumwona Mungu, safisha moyo. Na kuomba kama umefunga ofisi ukaja, kama umetoka kazini mapema ukaja, oh miguu yako isiwe bure. Umechoma mafuta ukaja, oh mafuta yasiende bure. Umepanda nauli ukaja, hiyo nauli usiende bure. Umekimbia ulikokimbia ukaja, haitaenda bure. Mungu ajitukuze kwenye maisha yako. Mungu ajitukuze kwenye familia yako. Mungu ajitukuze. Umuone Mungu kwenye afya yako. Umuone Mungu kwenye uchumi wako. Umuone Mungu katika ndoa yako. Umuone Mungu katika kazi yako. Umuone Mungu kwa yale unayotarajia. Vigezo na masharti. Heri wenye moyo. Mwangalie mwenzako machoni. Unavyoona hiyo sura ina moyo mchafu, moyo mzuri. Mimi nakwambia mwangalie, unamwangalia, unaniangalia mimi, mwangalie yeye. Unavyoona alivyokaa, unavyocheki huo muonekano, huo moyo ni mchafu msafi. Mwangalie, mwambie kiukweli ninavyokuona, ingawa machoni unapendeza, huo moyo, mwambie ndio maana unapenda mchepuko na hujakamatwa. Na mpaka leo hujafanyaje eti? Mpaka leo hujakamatwa. Moyo umeficha vituko. Moyo umeficha vitu vingi sana. Huu moyo Mungu ausafishe katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wanasema mioyo isafishwe? Hebu sema moyo uwe safi katika jina la nani? Kwa nini moyo uwe safi? Moyo ni altari, moyo ni madhabahu. Katika moyo ndiko kunakopatikana kila kitu, na vyanzo vya mambo yote vinaanzia wapi? Moyoni. Ndio maana Mithali 4:13 akasema hivi, cheki Mithali 4:13, unakumbuka? Ulituambia juzi mwalimu. Mithali 4:13 akaongea maneno mazito sana pale, akasema 4:13 Mithali akasema 4:13 Mithali akasema, naam,
4. Mkamate sana elimu,
mkamate sana elimu,
usimwache aende zake.
usimwache aende zake, mshike.
Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Kweli? Hebu sema tena.
Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Hiyo ni ngapi umesoma?
Mithali 4:13.
23 bro. Nitakufuata. 23. 4:23.
Mithali 4:23.
Mambo ya elimu saizi Moyo kwanza.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Hapo sawa. Soma tena.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Amesema linda. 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 Tena hajasema linda tu, amesema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Linda sana, sio kidogo. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Maana ndiko zitokako chemchem za uzima.
Maana Kwa lugha nyingine, uzima maana yake ni uhai. Mambo yote yaliyo hai yanatoka kwenye nini? Kwa hiyo moyo ukishachafuka, yatakayotoka ni yaliyokufa, yatakayotoka ni yaliyoharibika. Mwambie mwenzako, linda moyo wako. Mkazie macho, mwambie nini umejaza kwenye moyo. Mwambie futa majeraha yote. Mwambie kataa majeraha. Mwambie kataa majeraha. Kataa majeraha. Wangapi wanakataa majeraha katika jina la Yesu Kristo? Hebu sema yaende. Sema yaende. Majeraha yanachafua nini? Moyo. Majeraha yanachafua nini? Moyo. Mungu aponye moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Linda moyo wako. Ndio maana anasema usifungulie kila kitu kuingia kwenye moyo wako. Sio kila ubaya unaosikia unaruhusu uende kwenye moyo. Moyo ni madhabahu, moyo ni altare. Usiruhusu kila uchafu ukapenya kwenye nini? Kwenye moyo. Usiruhusu katika jina la Yesu Kristo. Sio kila mtu kumfungulia moyo wako. Sio kila kitu unaruhusiwa kufungua moyo kiingia moyo mwako. No, kataa kwa jina la Yesu. Na vilivyoingia bila utaratibu vitoke bila utaratibu pia. Sema amina tena. Mwenye masikio na mwenye masikio na mwenye masikio na mambo yanayochafua moyo. Namba moja. Nikuonyeshe kidogo yanayochafua moyo ili tuponywe hapa. Biashara ifanyaje eti? Ishe. Tuondoke kwa furaha katika jina la Yesu Kristo. Maana Bwana anaponya mioyo yetu. Mambo yanayochafua nini? Moyo. Hebu sema moyo. Sema moyo. Sema tena moyo. Kwa lugha nyingine mambo ambayo yanauletea moyo unakuwa na majeraha. Moyo unakuwa na nini? Na majeraha, unajeruhika. Mambo yanayochafua moyo. Namba moja. Maneno mabaya unayotamkiwa au kuyatamka. Maneno mabaya unayotamkiwa au kuyatamka yanachafua nini? Moyo. Maneno mabaya ni hatari sana. Maneno mabaya ni hatari sana. Maneno mabaya ni hatari. Hebu sema maneno mabaya unayotamkiwa, unayoyasikia na unayoyasema mwenyewe yanachafua nini? Kuna watu wamevunjika moyo kwa maneno walioambiwa. Kuna watu wamevunjika moyo kwa maneno mabaya aliyotamkiwa. Mtu anakuangalia, anakutamkia maneno, anakushusha, anakupandisha. Mpaka ufikiri unasema hivi kweli mimi ndio niko hivyo au amesahau? Hivi mimi, mtu anakutamkia maneno. Jamani, kuliko upigwa kwa maneno heri upigwe makofi. Makofi baada ya muda yanaisha. Lakini makofi ya moyoni. Hebu sema maneno. Kuna mtu alipewa neno moja tu, anatembea nalo huu ni mwaka wa 5, mwaka wa 6. Neno. Lakini kofi pa linaisha. Ila neno, kofi la moyoni linajeruhi nini? Moyo. Na mimi nakuomba usiwe mwepesi wa kuwatamkia watu maneno mabaya. Wanaume, usimtamkie mkeo maneno mabaya. Kina mama usimtamkie mumeo maneno mabaya. Usitamkie maneno watoto wako maneno mabaya. Yanachoma moyo, yanajeruhi nini? Moyo. Uongo kweli jamani? Mtu anakumbuka neno usiku, usingizi unafanyaje? Unakaa umekumbuka neno. Kwa maneno mabaya yanachafua moyo. Na Biblia imetuambia heri wenye moyo safi. Kwa maneno yanavuruga moyo, yanachafua moyo. Na mimi nakuombea yale yote uliyosikia yakachafua moyo wako, leo yafute kwenye moyo katika jina la Yesu Kristo. Leo yaachie yaende. Leo yaachie yaende. Ndio maana dada mmoja akasema, usifurahi juu yangu niangukapo, nitasimama tena. Usifurahi juu yangu niangukapo, Jue kwa maombi yako,
Mimi nitasimama tena,
ujue kwa maombi
yako nitabarikiwa.
Ujue,
Ujue kwa maombi yako nitasimama tena.
mimi Ujue kwa
maombi yako nitabarikiwa.
Ukiona niko kwenye shida, ndoa yangu imevunjika, mtaji wote umeisha, rejesho limenishinda mimi, ujue
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
Inawezekana.
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Ujue
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
Oh.
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Maana maneno mabaya huchafua moyo, hutuweka mbali na Mungu, yataka uwe safi. Maana maneno mabaya huchafua moyo, hutuweka mbali na Mungu, yataka uwe safi. Ujue
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Ujue mama,
Ujue kwa maombi yako nitasimama tena.
mimi
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Sema amina. Nakuombea Mungu waliokukatia tamaa waone umesimama tena, waliokukatia tamaa waone umesimama tena, waliosema hiyo ndoa imevunjika washangae imenyanyuka tena, waliosema mahusiano yamekufa washangae yamepona tena, waliosema kwamba huo moyo hautapona, huo moyo upone tena kwa jina la Yesu. Huo moyo utengenezwe tena, hiyo hatima itengenezwe tena, hayo majeraha, hayo maumivu yaende.
Amina.
Mwambie mwenzako usiongeongee maneno mabaya. Maana maneno mabaya
Huchafua moyo,
hutuweka mbali na Mungu, yataka uwe safi. Maana
maneno mabaya huchafua moyo, hutuweka mbali na Mungu, ni vyema uwe safi.
Mwambie mwenzako ondoa hayo madudu uliyojaza kwenye moyo. Mnyoshe mkono, mnyoshe mkono asije akajidai amesahau. Mwambie naongea na wewe.
Naongea na wewe.
Mwambie hayo madudu uliyojaza kwenye moyo yaondoe. Mwambie yaondoe. Mwambie yaondoe. Mwambie huo moyo ni altare. Badala ya kumjaza Yesu, umemjaza mama mkwe kwa madudu aliyokufanyia.
Badala ya kumjaza Yesu.
Umemjazia jirani. Umemjaza yule aliyechepuka na jamaa yako. Umemjaza aliyekuibia. Mwambie huo moyo utauchafua. Mwambie safisha. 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 Wangapi wanasafisha moyo leo kwa jina la Yesu Kristo? Majeraha yaende. Majeraha yaende. Sema amina. Hebu sema maneno mabaya. Yaani kuna mtu anakutamkia maneno, akwambia wewe, wewe, wewe huna lolote. Wewe utakufa tu. Wewe utakufa masikini. Alafu unabaki na lile neno. Amesema utakufa masikini. Amesema wewe, wewe hutaka uolewe, utabaki hapo nyumbani. Amesema. Alisema, alisema, alisema. Alisema, alisema. Alisema sitakanielewa. Ndio maana mpaka leo.
Hutaka uolewe, mwambie ni wewe umesema hiyo, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Walisema utakufa maskini, sema sitakufa maskini. Walisema hutajenga, sema nitajenga. Walisema hutaweza maisha, futa, weka maneno mapya. Usiruhusu neno lichome moyo wako, livuruge moyo wako. Futa. Unafuta futi, unafuta unikufuate. Haya maneno uliyowatamkia watoto wako unafuta ufuti. Haya maneno uliyomtamkia mwenzako unafuta ufuti. Unafuta unije? Wewe unaweka madudu moyoni, wewe unatamka vitu vya ajabu ajabu. Sema nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta maneno mabaya walionitamkia na niliyoyatamka mwenyewe, yasiingie kwenye moyo wangu, yasikae kwenye moyo wangu, kwa jina la Yesu. Mwenye masikio na wakikutamkia wewe, futa, tamka tofauti. Usiseme amesema amesema, na wewe futa. Futa kwa jina la Yesu Kristo. Yale maneno uliyotamkia watoto, kama wewe mtoto, wewe mtoto, wewe mtoto, kichwa kama baba yako, unakamata masikio unasema utabakia vile ulivyo. Unajua maana utabakia vile ulivyo, hata boga ni afadhali. Alafu unamtafuta mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe. Futa maneno uliyotamka. Unaona mwenzako sema amekamatwa kwenye gereza lake la ulevi, anakunywa kapombe ile mbaya. Naambia wewe, wewe, wewe utakufa na hiyo pombe. Alafu narudi kanisani. Salamu Maria umejaa neema, Bikira Maria mama wangu. Msaidie tuache. Msaidie ache, msaidie ache. Ukirudi nyumbani anakuja anasema, we mama toto, leo nimekuja jumla jumla mupenzi. Nimekuja tuponde raha, ponda raha kufa kwae. Eti ni mrembo, unavyoniona nimelewa, nimependeza. Katika mazingira ya kawaida. Nimelewa mamsapu, nimependeza. Ndio maana na miguu ya spoku, shetani miguu. Mimi nimeng'aa, si leo. Umenielewa? Ukimkuta tena anatembea namna hiyo. Na nilisema utakufa na hiyo pombe. Umefuta yote uliyoomba kule kanisani. Umefuta yote. Yaani umefuta mwenyewe ulichosema. Hata ukimkuta ni cha pombe chaka, anasema mwambie wewe ni mtakatifu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tamka neno, tamka neno, tamka neno la tofauti. Huyo mtoto hata kama ni kichwa mbovu, huyo mtoto hata kama darasani haikamati, usimuite boga. Mwambie wewe ni chuma katika jina la Yesu Kristo. Utafanya yasiyowezekana, utatekeleza yasiyowezekana kwa msaada wa Mungu. Na neno la mzazi linaumbika. Si unapata mateso, sema familia inakuchanganya, mume anakuchanganya. Mimi sana mjane, Christine sana mjane. Sina mume. Mimi ni mjane, mjane mimi. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Sio kwamba huyo mume atakufa, ila atakuwepo, lakini hata kudumia kwa lolote. Yaani mwenye mume na ambaye hana mume mnakuwa ngoma draw. Na wako wengi yuko wako hivyo ngo kweli. Haelewi kumbe ulitamka. Sasa sina mume. Ndio sema wewe sina mke. Sina mke mimi, sina takataka kama wewe. Heri ufe, heri ufe nichukue mashine nyingine. Wamefanana wote. Cha msingi moyo upone. Naeleweka sieleweki? Wewe mwenyewe sema sina mke, hata kudumia kwa lolote. Hello? Ulisema una nini? Sijaoa mimi. Mimi niko hivyo. Ndio maana hata baadaye mkilala sema ukimwambia mama fulani sogea sasa tule ugali, unaambia nani? Nani? Usiniguse mbwa wewe, sogea, unapigwa kipeusi pu pu pu. Unageukia ukutani. Anakwambia chuma hicho hapo utakula kwa macho. Unaumia.
Chika. Hilo neno tu nikipiga unageukia ukutani unasema mateso yako. Ya. Mimi nakuomba muhurumie mwenzio. Haya majeraha tuachane nayo, au sio jamani? Mwambie mwenzako nenda kamhurumie. Na ukiendelea kusumbua, ukiendelea kusumbua, na mimi kwa watoto. Wanangu sogeni, sogeni mwanangu. Sogeni tukae, sogeni tulale, sogeni. Sogeni, sogeni. Watakwambia mama, kule kwenu vipi, kuna shida gani? Una majibu? Kumbe ungepona tu majeraha, biashara ikafanyaje? Jamani, asisumbue. Ukisumbua nachomoka naenda kutafuta Douglas na ufagilia moyo. Kule kwa mchepuko hapendwi mtu, inapendwa pochi. Mchepuko anakuambia hapendwi mtu, inapendwa wallet. Huna pochi, katiza. Na ukienda na mshahara wako wanautumia wote. Akisha umaliza ikibaki buku. Na nyuma geuka usawa kwa mke wako mbele tembea. Mwingine hata buku hakuachii. Anapiga yote, sema yote. Jamaa anakuja anasema narudi, narudi kutoka mbali. Na wamama walivyo na huruma, anakupokea sema changu ni changu tu, njoo baba. Wapigeni wamama makofi katika jina la Yesu. Hebu sema majeraha, maneno mabaya. Kuna uliotamka na kulia uliotamkiwa. Ndio maana Mithali 6:2 akasema, yeye shetani akikushindwa anakutengenezea mazingira utamke. Akiwashindwa watoto wako atakutengenezea mazingira wakuumize, alafu wewe uwatamkie. Yaani akishindwa ndoa yako atakutengenezea mazingira uumie, alafu wewe utamke, maana una mamlaka. Ukitamka tayari ile madhabahu imekuwa kitu kingine. Kwa nini wanakutengenezea mazingira ya kuumia? Ili kama mama yako alivyoteseka na ufanyaje? Ili kama waliotangulia, yani ile madhabahu iliyowatesa wale ya maumivu inavuka inakutesa na wewe. Hatutaitumikia kwa jina la Yesu Kristo. Hatutaitumikia kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana wengine ukiangalia mateso aliyoteseka mzazi, anateseka hayo hayo. Maumivu aliyopata yule naye anapata hayo hayo. Mungu akuponye katika jina la Yesu. 6:2 akasema,
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako,
basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako,
umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa alipokushindwa alikutengenezea mazingira utamke. Alipoona mtoto wako atafanya makubwa akakutengenezea mazingira wakuumize. Yaani mtoto akuumize wewe baba, ili kwa mamlaka uliopewa wewe baba umtamkie neno. Ukimtamkia neno kwisha, na moyo unachafuka, anavurugwa, anakata nini? Tamaa, mambo yameharibika tayari. Umetegwa kwa maneno. Mwambie mwenzako futa hayo maneno. Kamata mkono mtikise, mwambie naongea na wewe. Mtikise bwana, mwambie futa hayo maneno. Mwambie futa, futa, futa. Futa kwa jina la nani? Yote uliotamkiwa na mwenzako yafute kwa jina la Yesu Kristo. Yote uliotamkia na mwingine futa, na uliowatamkia wengine yafute kwa jina la nani? Ndivyo madhabahu za moyo zinavyovuka. Yaani unakuta shangazi alifanyaje? Aliteseka. Au mwanafamilia alifanyaje? Aliumizwa moyo akateseka. Na baada ya kuumia, baada ya kujeruhiwa akatamka nini? Anasema nini? Mmeninyanyapaa mimi, mmeninyanyapaa, mmeniacha, mmenitenga na ugonjwa wangu mimi. Analia machozi, mimi mmeniacha mimi, na nyie wote mtakufa kwa ugonjwa huu. Anakata roho. Mnashangaa karibia watu wote wanakufa kwa pressure. Sikia mtu anasema hii pressure ni ya kwetu familia nzima. Sasa yaani sisi wote tuna sukari. Sijaanza mimi, hata shangazi, hata mjomba, hata mamdogo. Wote tuna maumivu, wote wote wote. Kumbe hilo ni kitu nilibangi liliingia kupitia nini? Maumivu, majeraha, likaruka neno, futa kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto anamwambia, binti anamtenda mama yake, mama anaumia nini?
Na wewe utazaa. Na wewe utazaa. Na wewe utazaa. Na wewe utazaa. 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 Na wewe ni mwanamke. Utazaa mwanamke kama wewe. Unajua maana yake? Bibi ameshatengeneza mazingira watoto utakaowazaa wawe vichwa mbovu wakakuvuruge kama ulivyomvuruga. Kwa hiyo watoto tangu wanapokuwa viunoni, wanavyokuwa matumboni, wanavurugwa kwa maneno uliyotamka. Kwa nini? Ni majeraha. Aliumia. Alipoumia akatamka. Uongo kweli? Uongo kweli? Hau hivyo yule aliyeolewa kule nyumbani akatendwa akasema, mmenifanyia hivi kwa sababu mimi ni wakuja, mmenifanyia hivi nyie mashemegi, mmenifanyia hivi, mmenifanyia hivi nyinyi kwa kuwa nimeolewa kwenu. Naondoka, naondoka, lakini hakuna mwanamke atakayekaa kwenye mji huu. Naenda, naenda. Mnashangaa kila anayeoa lazima ngoma ipigwe ifanyaje? Kumbe kuna neno litamkwa katika mazingira ya nini? Ya majeraha. Alafu ukafuta kanisa akasema hamna kitu. Mwenzako alitamka mpaka akalia. Inatakiwa ikifutwa, ifutwe kwa uchungu mkubwa kuliko ule. Naeleweka naongea madudu? Hem, sema maneno mabaya. Na unachosema ndicho kinachokuwa. Na ukisema inatokea. Nini ulichosema? Kengine kaliumia danko kakiwa form 4. Uongo kweli? Kakaona mamake anavyoteseka, kakaona mama anavyoteseka, baba anavyoteseka, akaangalia, akakasichana kakaangalia, sema kama maisha ya ndoa ndio haya, kama maisha ya ndoa ndio haya, siolewi, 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 nasema siolewi. Yeye ametamka kwa majeraha tena akiwa form 3. Anamaliza 6, anaenda chuo, hakuna anayekuja. Wote wanaokuja anakula ugali na mboga, anapita hivi. Hakuna anayekuja akiwa serious. Na akija ambaye ni serious anataka kuwe mke wa tatu. Akija ambaye yuko serious ni akina Hawa. Unashangaa imekuwaje? Na ukicheki mtoto yuko chuma, amesema yuko chuma. Mtoto kaumbika, utazani malaika. Lakini kuna anayetaka. Hamna ambaye yuko serious. Unasema kuna balaa gani hii? Kuna shida gani? Hujashangaa mtu anapiga degree ya kwanza, amefaulu darasani alafu anafeli maishani. Kumbe majeraha alitamkwa. Hebu sema maneno. Alitamkiwa akavunjika nini? Moyo ukachafuka naye akatamka. Kama neno siolewi, siolewi. Anamaliza degree, anaingia na kazini, anapata na kazi, hakuna anayekuja. Hakuna anayekuja serious. Inabidi sasa kwa kuwa ni Mkatoliki OG anaingia kwenye maandiko anasema, Bwana, wewe ulisema si vema mtu huyu akae peke, nitamfanyia wa kufanana naye. Shetani anaingia cha na hati ya mashtaka, anasema tarehe 5 mwezi wa 5 alitamka hatakaa aolewe, kwa hiyo naeka pingamizi. Sasa ili tokee mpaka uje ufute yale maneno, utayakumbuka? Kwani unakumbuka tena? Kwani unakumbuka tena kwamba ulishasema hivyo? Wewe ulisema kwa majeraha, hujui tena. Yesu ayafute mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Yesu na tunafuta maneno yote yaliyoleta majeraha kwako. Yote leo Mungu ayafute yote. Hem, sema yote. Sema nafuta. Kwa jina la nani? Wangapi wanafuta maneno yote mabaya? Na ndio maana ukisema Mungu anafanya. Sawa sawa na Hesabu 14:20 na ngapi? 28. Mungu alisema, nilivyosikia mkisema nitawafanyia. Yaani tulichosema, my Mungu. Hicho tulichosema nitakufanyia. Kuna watu walijeruhiwa wakatamka vitu vya ajabu sana. Ni maneno gani uliyatamka wakati umeumia? Ni maneno gani uliyoyatamka wakati umejeruhiwa? Hesabu 14:28.
Hesabu 14:28.
Ehe.
Waambieni,
Waambieni hao watu wa Dodoma na watu wanaosikiliza kwenye mtandao, kama nishivyo, asema Bwana, hakika yangu,
kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu, kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, Kama ninyi mlivyonena kumbe wakati uliposema Mungu alifanya.
Na umefanyiwa ulichosema. Tunaomba damu ya Yesu inene mema. Inanena mema. Nanena mema. Nanena mema. Damu inanena mema. Damu inatutakasa. Na tutakasa. Na tutakasa. Inatutaka. Inatusamehe. Damu ya Bwana inatusamehe. Inatusamehe. Inatufungua kwenye maneno. Inatufungua. Inatufungua. Kingine kinachochafua moyo ni kutawaliwa na chuki. Kutawaliwa na nini? Chuki inachafua moyo kuliko unavyofikiria. Chuki inachafua moyo sana. Hebu sema sana. Moyo hauwezi kubeba chuki. Ndio maana mtu anakuambia nimekupenda kwa moyo wote. Hakuna mtu anakuambia nimekuchukia kwa moyo wote. Maana moyo umeumbwa kubeba upendo, sio chuki. Kwa ukiubebesha moyo chuki, umeuchafua. Ukiubebesha moyo chuki, umefanyaje? Tunaomba chuki yote iliyotawala moyo wako leo isafishwe kwa jina la Yesu. Sema nakataa chuki ya aina yoyote. Chuki inaleta nini? Majeraha. Uongo kweli? Ondoa hiyo chuki. Mwingine anasema hapana, alinifanyia vibaya mno. Sawa, lakini ondoa hiyo chuki. Ndio maana waraka wa kwanza wa Yohane 3:15 akaongea maneno mazito pale. Waraka wa kwanza 3:15 Yohane akaongea maneno mazito pale, akasema 3:15 Yohane akasema 3:15 Yohane akasema. Akasemaje? Waraka wa kwanza 3:15 Yohane anasemaje?
3:15. Kila amchukiaye ndugu yake
Kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji.
ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Nanyi mnajua kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Ukikaa ndani yake.
Kama hana uzima, maana yake ana kifo. Anayebeba chuki amebeba mauti. Andika pale, anayebeba chuki amebeba mauti ya moyo. Ukibeba chuki umebeba mauti. Na ndio maana mtu aliyetawaliwa na chuki, vitu vyake vingi vinafanyaje? Vinakufa. Uongo kweli? Nenda kaangalia mtu anaishi na chuki. Nenda kaangalia mtu ambaye amebebesha moyo wake chuki. Vitu vingi anavyofanya vinakufa, vingi vinaharibika. Kila mchukie ndugu yake ni muuaji. Mwenye masikio na ndio kuna mtu anakaa hapa anasema kama unaongea tu chuki, unajua kilichosababisha. Unajua kilichosababisha. Sawa, lakini tayari umeshatawaliwa na nini? Na chuki. Na hiyo chuki inakufanya kuwa muuaji. Yaani chuki inamtambulisha mtu kuwa nani? Na ndio maana ukisikia mtu unayemchukia amekutwa na mabaya, unasema hehe, na bado dada nilimwachia Mungu na Mungu amejibu. Hiyo ni trailer, picha bado haijatokea. Mungu amejibu. Unajibu maombi. Kisa unasikia kapata ajali, mtoto wake kavunjika, kapata matatizo, ndoa yake imeharibika. Unajibu maombi. Wewe. Biblia inasema wala msichoke katika kutenda nini? Chuki ni hatari, inakufanya unakuwa muuaji. Ndio maana ukikuta amefanya unammalizia. Tuna chuki, hatuna chuki? Nauliza, tuna chuki, hatuna chuki? Mshike mwenzako mkono. Fuata maelekezo, mwangalie machoni, mwambie muuaji mwenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Mwambie hata hayo macho yanaonyesha. Na unene wote unakuwa muuaji. What do you expect? Unaua.
Kwenye matatizo mbele tembea. Kwa nini? Sala zako zinaonekana ni kelele, muuaji. Mungu atuponye katika jina la Yesu. Moyo hauwezi kubeba nini? Moyo hauwezi kubeba nini? Jambo lingine ambalo moyo hauwezi kubeba, sema ehe. Sema ehe. Sema ehe. Ni kuzingirwa na hasira. Moyo hauwezi kubeba hasira. Hauwezi, itachafua moyo tu. Na hiyo moyo ikishachafuka, madhabahu imefanyaje? Imechafuka tayari, imeharibika. Hebu sema hasira. Ndio maana Mhubiri 7:9, Mhubiri 7:9 akasema, Mhubiri 7:9 ameongea maneno mazito sana. Hasira ni mbaya. Mnasema usisumbue, hasira zangu zikiwaka, hasira zangu zikiwaka utanijua mimi ni mpogoro. Hasira zangu. Na mwingine ana proud kwamba ana hasira. Una hasira? Mtu anakuambia wewe, nikichafukwa, hasira zikipanda, utanijua mimi ni mwanamke wa Kinyaturu. Utanijua mimi ni Mchaga. Na unafurahi kwamba unafanyaje eti? Una hasira. 7:9 anasemaje Mhubiri?
Usifanye haraka kukasirika rohoni.
Usifanye haraka kukasirika rohoni.
Rohoni mwako.
Rohoni mwako.
Maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Maana kwa hiyo umeamua kututukana.
Sio mimi, ni Biblia.
Umeamua.
Ni Biblia.
Soma vizuri.
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako,
Mpaka hapo ulikuwa sawa. Tatizo ni huko kwingine ulikoendelea, ndio ulikoharibu.
maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Maana hata wewe mtu anafurahi kwamba na hasira, na hasira. Bea, una hasira mwaya? Fikiri mtu kama Sosi awe na hasira. Na hasira, na hasira, na hasira, shikeni, nitaua, na hasira. Na kwa sababu hiyo hasira ikishachafua madhabahu, mpaka katoto kakizaliwa kakiwa na mwezi, sema kanakuwa na hasira mzee, ukikanyonyosha kanang'ata na nyonyoa, kanajirusha. Hii hasira ni ya shangazini. Hasira imevuruga moyo. Hasira hukaa kifuani mwa nani? Mwangalie mwenzako, mwambie pumbavu mwenzangu, tuache. Sio mimi nimesema, huyu jamaa kasoma kasema hivi.
Maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Wewe unafurahi kwamba una hasira. Biblia inakuita kwa jina lingine ambalo mimi hilo mimi silisemi, huyu jamaa ndio kasema. Ndio maana mtu mwenye hasira nenda kaangalie mambo mengi uliyofanya ukiwa umekasirika. Ni ya ki. Mimi sijasema. Yaani unakuta mtu anachukua kila kitu, anachukua, anapasua vyombo mpaka TV. Pa, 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 anapasua na vyombo pa, pa, pa. Hasira ikishatulia, ukiangalia madudu uliyoyafanya. Mtu anakuwa na hasira, mwanaume kakasirika, hai, nitaua, nitaua. Anatoka sasa, kuliko niue, wacha nikanywe nife. Anaenda anachukua mzinga wa konyagi, anamimina ka, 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 ka. Anatupa chupa pembeni, mzinga akamaliza. Hasira imetulia sasa. Hasira imetulia, hasira imetulia, lakini figo zimeenda. Maini yameenda. Ukiwa umekasirika unaoyafanya ni madudu. Moyo hauwezi kubeba hasira. Naongea madudu unaeleweka. Naomba hasira ifutike leo katika jina la Yesu. Biblia inasema hata mkiwa na hasira jua lisifanyaje? Lisitue mkiwa nayo. Maana yake hasira inatumika kuonya, kufundisha, lakini usijua lisitue. Maana yake usiende kitandani ukiwa nayo. Baba Mtakatifu alisema, Francis alisema katika sikukuu ya wapendanao, kama mlifuatilia, alisema usiende kitandani ukiwa na hasira. Yataka moyo. Fikiri unaenda kulala na mtu ambaye mmegombana mbaya mbovu, lakini ndoa nayo Mungu atuhurumie. Yaani mtu kakuvuruga mbaya mbovu, sema ehe, alafu baadaye unaingia kitandani mdogo na mnalala hapo hapo.
Enzi zetu wale tuliozaliwa mwaka 1900, vile vitanda vyetu vile, yani ilikuwa mkigombana uwahi kwenda kitandani hata ukichelewa, hata ukiwahi, hata ukichelewa, sema he, eti umeingia kitandani unajifunika, mwenzako akija ile ameingia tu akabonyeza po, akiingia tu pa, unaleta unamkumbatia mwenzako kuku, mnapata joto, biashara inaishia hapo hapo. Vile vitanda vilikuwa vinatunza ndoa vile. Uzito uliko lazima mwenzake amfuate tupele. Kama vitanda haya. Kama vitanda ya analogy. Cha msingi usiende kitandani ukiwa na nini? Na hasira. Hebu sema ni hatari. Unaenda kitandani na stress, madudu uliyofanyiwa ya nini? Unakaa na chuki, unakaa na hasira ya nini? Yule jamaa akasema lele lile lele lile. Hey. Hasira za nini we mama? Wataka kuniua. Hamtaki kuimba, mbona mnanyima ushirikiano? Mnajidai nyie sio wambea, wakati umbea mnajua mnao. Halo? Hasira za nini we mama? Wataka kuniua bure mama. Yule si wako nami si wako. Chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Yule si wako nami si wako. Chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Nasema
Sina makosa we Baba, sina makosa we Baba,
twende wote, wana wa Dodoma,
sina makosa we Baba.
Wewe una wako nyumbani na mimi nina wangu nyumbani. Chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Chuki ya
Kati yangu mimi na wewe.
Nasema
sina makosa we.
Wapi mkubwa wewe? Ngoja, ngoja. Huna makosa wewe. Mchepuko mkubwa umeharibu kila kitu. Umeharibu familia, umeharibu kitu. Huna makosa. Mzabe kibao, mwambie huna makosa wewe. Baba, huna makosa wewe. Umevuruga kila kitu. Umevuruga amani. Sema kwa jina la Yesu. Nakataa chuki, nakataa hasira, nakataa.
Nakataa hasira.
Sema amina.
Amina.
Ya mwisho, kutawaliwa na huzuni ya mauti. Na Mungu leo atuondolee huzuni wote. Hebu sema wote. Si ndio mtumishi? Huzuni ni mbaya, inachafua moyo. Si Yoshua bin Sira amesema 38:18. Huzuni ni mbaya. Na leo hata kama ni kwa machozi lakini tupone. Kuanzia kesho tutavuruga mambo yanawaka moto hapa. Ndio maana Ijumaa tuna ibada ya ajabu hapa. Si mnakumbuka? Ijumaa tuna ibada ya ajabu hapa. Na watu jana wameanza kuchukua bahasha za kupambana na hizo madhabahu. Ndio maana leo tumeanza kushirikia ya wapi? Ya moyo huku ndani. Hebu sema huku ndani. Tunataka huku ndani kuwe safi. Achia, hebu sema achia. 38:18 Yoshua bin Sira akaongea maneno magumu sana. Magumu sana. Usikae na huzuni. Usikae na Unanuna.
huzuni.
Nunununu amnunia nani?
Kwa maana huzuni izidio huleta mauti.
Kwa maana huzuni izidio Huzuni izidio huleta mauti. Ehe.
Na uchungu wa rohoni hula nguvu.
Uchungu wa rohoni Unakula nguvu. Uchungu unakula nguvu. Huzuni izidio inaleta mauti. Tunamwomba Mungu yale yote yaliyokufa leo yakanyanyuke tena kwa jina la Yesu Kristo. Yote yaliyoharibika leo yanyanyuke tena. Ndio maana penye huzuni pana kilio. Uongo kweli? Penye kilio kuna maombolezo. Uongo kweli? Penye maombolezo pana msiba. Uongo kweli? Na penye msiba pana kifo na mauti. Hata huzuni. Leo tukatae huzuni. Leo tukatae huzuni. Wangapi wanakubali tukatae huzuni kwa jina la Yesu? Mnakubali kabisa? Kweli kabisa? Kweli kabisa? Sema amina. Andika pale, dawa ya majeraha ya ndani ni kusamehe bila masharti. Hivyo. Dawa ya majeraha ya ndani ni kusamehe bila masharti. Yaani Haijalishi ni majeraha yapi na yametokea wapi, dawa yake ni kusamehe bila masharti. Unamaliza mchezo. Yaani samehe bila masharti, yaani bila kuhesabu gharama, bila kuhesabu alinifanyia nini, alinitendea nini. Ukitaka kuyamaliza majeraha ni rahisi sana, samehe bila masharti. Na ukitaka kusamehe bila masharti, epuka kujihesabia haki. Ukitaka kusamehe bila masharti, epuka kujihesabia nini? Haki. Usijiweke kwenye haki, hautakaa usamehe. Anasema alionifanyia ni haki, alichonitendea ni haki. No. Ukijihesabia haki hutakaa usamehe. Maana hutaona mabaya yako, hutaona madudu yako, lakini ukijiondoa kwenye haki utaona udhaifu wako. Ukiona udhaifu wako utaishia kusema kama ni mbele. Tusamehe, tusamehe. Leo uondoke hapa mpaka umesamehe. Mungu na Maria na Yosefu, leo urudi lile geti na unasamehe hapa. Mwambie utasamehe kwa lazima.
Utasamehe kwa lazima.
Kusamehe ni neema ya Mungu, lakini tutakutengenezea mazingira mpaka usamehe. Achia, hata kama ni kwa machozi achia. Hata kama ni kwa kilio, lakini achia. Kuna matukio ya kikatili uliofanyiwa, achana nayo yaende. Leo yaache yaende, hiyo madhabahu iwe safi. Hata kama ulitendwa nini, leo achia, hata kama ni kwa machozi. Hata ulimfanyia Yesu mabaya sana akakusamehe bure. Hata ule yatenda msalabani ni mabaya sana, lakini Mungu amekusamehe bure. Samehe bure, ili kwa majeraha ya Kristo pale msalabani tupate uzima wa milele. Mwambie mwenzako, nakusamehe bila masharti.
Nakusamehe bila masharti.
Na kudhibitisha hilo, nachukua sadaka ya maumivu. Sema amina. Nataka wakati tunatangaza huduma hii, sadaka iwe mkononi kwa machozi. Sema amina. Itafute sadaka yako smart. Itafute sadaka yako smart. Yaani wakati tunaenda, sadaka iwe mkononi. Mungu afanye kitu. Mungu afanye kitu kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka yako inasema sana. Tumwambie Mungu kitu. Kuna vitu vingine huwezi kuviachia, lakini sadaka inaweza kaongea. Maana hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake. Yaani kuna vitu ambavyo huwezi kuvieleza wewe, lakini hazina yako iliko na moyo uko kule. Kwa hazina inaweza kaongea vitu vilivyoko moyoni ambavyo wewe huvijui, ambavyo wewe huwezi kuvieleza. Na ndio maana ikifika kwenye sadaka, chukua sadaka inayouma. Sadaka inayofanyaje? Inayouma. Sadaka isipokuuma sio nini eti? Sio sadaka, inatakiwa ikuume. Wakati unaitoa utoe kwa machozi iende. Useme wacha iende tu. Wacha iende tu. Ikienda na maumivu namna hiyo itakamata moyo. Na ikikamata moyo, sadaka sema yaliyoko wapi? Moyoni. Sema amina. Matoleo hayo yataungana na sadaka ya Kristo wapi? Msalabani. Sema amina. Mungu angalie sadaka yako. Sema amina. Umeshaipata tayari? Usitoe kama ulivyozoea, usitoe kwa kukariri, hapana. Leo tunashughulikia mioyo yetu na Mungu aponye mioyo kwa jina la Yesu. Na kwa sadaka hiyo Mungu awapatanishe ndugu zako, Mungu awapatanishe mawifi zako, Mungu akupatanishe na mashemegi, Mungu akupatanishe na wale waliokukosea, Mungu akupatanishe na wale waliokukataa. Hebu shika sadaka hiyo, anza kuongea, inyanyue juu kwa uchungu katika jina la Yesu. Ukiweza nyanyuka moja kwa moja, ukiweza nyanyuka moja kwa moja. Unatamani Mungu afanye nini? Hebu zama ndani, angalia aliyoko moyoni, hebu angalia aliyoko ndani ya moyo, angalia aliyoko ndani ya nafsi, angalia yale yaliyofichika. Mungu ayaondoe mwenyewe. Mungu aondoe mwenyewe. Mungu aondoe mwenyewe. Mungu aondoe mwenyewe. Inyanyue juu, zama moyoni mwako. Ni mambo gani yaliyotendeka na ukiyakumbuka unaumia? Ni mambo gani yaliyofanyika na ukiyakumbuka unaumia? Unaumia sana. Unaumia sana. Yakumbuke tu. Ni yepi hayo? Zama tu ndani yako. Mungu aiangalie sadaka yako. Mungu aiangalie. Mungu aiangalie. Isemee, isemee. Kuna vitu ambavyo umeshindwa kuvisamehe. Mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Kuna mambo mengine ulitendewa ni mabaya sana, ni mazito mno, mengine kuiachia yanaumiza. Mungu angalie moyo wako. Mungu angalie sadaka yako. Auponye moyo wako. Ausafishe moyo wako. Kuna matukio ya kikatili Yaliyotendeka juu yako, kile unapoyakumbuka unamwaga machozi. Mengine mpaka yamekujengea tabia ambazo sio za kwako. Yale maumivu yamekuumbia aina ya tabia ambazo sio za kwako. Mungu aiangalie sadaka yako na afanye kitu. Na kwa sadaka yako Mungu akumbuke kizazi chako. Mungu akumbuke na kizazi chako. Inua juu. Sema, ee Bwana, wewe ni Mungu mkuu.
Ee Bwana,
Wewe ni Mungu wa milele.
wewe ni Mungu wa milele.
Ee Roho Mtakatifu, wewe ni mfariji.
Ee Roho Mtakatifu, wewe ni mfariji, Unaweza kusafisha machafuko yote.
Unaweza kusafisha machafuko yote. Unaweza kuondoa machafuko yote na kuponya majeraha.
Unaweza kuponya.
Nimeshika sadaka hii, sio ya ziada, ndicho cha pekee, ndicho cha pekee nilicho nacho.
Shika sio ya ziada,
Naomba sadaka hii inavyoenda, inavyotolewa, na yale yaliyoniumiza yaende, yaende. Ninavyotoa sadaka hii, yale yaliyonijeruhi yaende na sadaka hii kwa jina la Yesu.
navyotoa kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu Kristo isafishe moyo wangu. Damu ya Yesu Kristo ioshe moyo wangu.
Ioshe damu
Damu ya Yesu Kristo itengeneze upya madhabahu ya moyo, ijenge upya madhabahu ya moyo iliyojeruhiwa na maneno mabaya, iliyojeruhiwa na matusi, iliyojeruhiwa na kutapeliwa, iliyojeruhiwa na uchungu na maumivu na huzuni.
tengeneze upya
Moyo wangu leo uwe wazi, leo uwe wazi.
moyo
Na kwa sababu hiyo naanza safari ya kusamehe, naanza safari ya kusamehe.
na kwa sababu hiyo safari, anza safari, nimechoka, nimechoka,
Nimechoka kubeba mizigo, nimechoka kubeba maumivu, nimechoka kubeba kumbukumbu mbaya. Leo ziende, leo ziende, ziende na hii sadaka.
leo leo
Kumbukumbu mbaya zilizofichika ndani ya moyo leo ziende.
kumbukumbu mbaya leo
Yatosha kuumia, yatosha kuteseka.
yatosha kuumia,
Naja kwako e Bwana, naomba unipokee, upokee na sadaka hii ifike kwako na inene mema milele na milele.
naja kwako ee Bwana, naomba unipokee milele na milele.
Amina.
Amina.
Basi ilete sadaka yako. Wakati unaileta, kwa wale ambao kupata bahasha jana, utazichukua pia hapo hapo. Tuje kwa katikati hapa, tuje kwa katikati hapa, tuje kwa katikati hapa.
Subiri kidogo kidogo, ukiwa umesimama hivyo, tunaongezea jambo moja yaende pamoja. Tumekuwa na programu ya kuendelea na mafundisho kama ambavyo tumesema jana. Tunaendelea na leo tumeingia, mwalimu katupitisha kwenye madhabahu za ndani, lakini siku ya Ijumaa tunakusudia kuwa na huduma kubwa kwa ajili ya madhabahu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia kwa mafundisho ambayo tulipata jana, kuvunja madhabahu na vitu vingine vyote, unaweza ukachukua bahasha yako kwa ajili ya sadaka ambayo utaikabidhi kwenye madhabahu. Tukisoma hiki kitabu cha Tobiti 12 mstari wa 9, ninataka uone ili andiko ili umaanishe kutoka ndani mwako. Usitoe sadaka kwa mazoea, wala usiangalie kwamba ni kongamano wanatoaga bahasha, uitoe kwa imani. Pamoja na kuvunja hizo madhabahu, ni dhambi tulimtendea Mungu. Kwa hiyo ibebe ujumbe huu. Tobiti 12 mstari wa 9 inasema, sadaka huokoa na mauti, nazo zitasafisha mbali dhambi zote. Watoao sadaka na kutenda haki watajaa uzima. Kwa hiyo sadaka hiyo ione ni uzima mpya katika familia, katika nyumba yako, katika biashara yako, katika ndoa yako, kwa watoto wako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tulisema tutakuwa na bahasha moja ya kuvunja na nyingine ya kujenga. Ni tendo la imani, na ninaomba ulifanye kwa imani, kwa kusukumwa na Roho Mtakatifu. Na wale ambao nilitangaza Ambao anajiona hana kabisa, fanya kwa imani. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini weka nadhiri ya kwamba Mungu, nitakapopata nitakutolea. Amina. Kwa hiyo unapokuja hapa kama hujapata bahasha, unaweza ukamwomba mhudumu akupatie bahasha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni.
Kiu yangu Yesu, nifanane nawe. Kiu yangu Yesu, nifanane nawe. Onekana, onekana Yesu, niwe huru. Onekana, onekana Yesu, niwe huru. Kiu yangu, kiu yangu Yesu, kiu yangu, onekana, onekana leo. Kiu yangu Yesu,
Tumsifu Yesu Kristo. Tusikilize matangazo machache ya kutupa mwelekeo leo na kesho. Kesho warsha inaendelea kesho asubuhi kuanzia saa 4, na kwa namna ya pekee kama katikati yetu au mmoja wetu huwa kuna ile hali mtu anatuhumiwa, kuna uchawi, kuna ndoto mbaya unaziota na kadhalika. Kesho kuanzia saa 4 asubuhi au saa 4 kamili mpaka saa 7 mchana, njoo uhudumiwe, ukutane na Yesu kwa namna ya pekee. Lakini pia jambo la pili, huduma za kiafya zinaendelea na madaktari wapo kwa ajili ya kutupatia huduma ya kupimwa mwili mzima na kuondolewa sumu mwilini. Hakikisha unapata huduma hii kiroho na kimwili ili Mungu aweze kutusaidia na kutugusa. Leo jioni tunaendelea kama ilivyo kawaida baada ya kufunga hapa saa 1 kamili mpaka saa 2:30 usiku. Na kualika kama hauna nafasi ya muhimu sana ya kuweza kuondoka, shiriki kipindi cha jioni kwa ajili ya kupata dabo nyingine tena. Amina. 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 Na kesho tunaendelea kuanzia saa 9 kamili mpaka kuendelea au muda kama huu. Na usipate shida sana, yamkini unajiuliza kesho kuna kuabudu Ekaristi na kuaje? Hapa hapa hiyo zoezi linafanyika kweli. Kwa hiyo hakikisha kesho unawahi mapema ili Mungu azidi kutuhudumia. Na tutakapomaliza hapa, viongozi wa huduma wabaki kwa ajili ya tathmini. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amina. Basi tusimame kwa huruma ya Mungu. Ili tuondoke hapa lazima tufute maneno yote tuliyotamkiwa na tuliyotamka. Amina. Fungua mikono yako. Siwezi Yesu, nisaidie. Siwezi Bwana, nisaidie. Siwezi, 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 siwezi Bwana, Bwana, siwezi, nisaidie Bwana. Yes, yes. Ingia tu ndani. Jesus. Hebu ingia ndani, amua kuachia kabisa. Amua kuachia kabisa. Amua, amua, amua. Amua kutoka ndani. Yale magumu na mazito yaliyotendeka, Mungu ayafute. Mungu ayafute. Yes. Mwambie akusaidie, akusaidie. Na yeye aweza kusaidia. Kwa kuwa ni Mungu mkuu wa milele. Yeye aweza kufanya kitu. Anaweza Bwana wetu, anaweza. Anaweza. Mwambie, mwambie toka moyo. Mwambie tu, mwambie tu. Mwambie tu. Mwambie tu. Mwambie tu. Mwambie tu, mwambie tu. Mwambie tu, mwambie tu. Yes. Yes. Yes, Lord, mwambie tu. Yeye ni Mungu mkuu. Anaweza kusaidia. Anaweza kusaidia. Mwambie tu. Yes, Lord. Jesus. Yes, Lord. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Ruhusu Bwana angalia yaliyoko ndani. Ni mambo gani ukiyakumbuka unaumia? Yaachie yaende. Hata kwa machozi. Ni matukio gani mabaya uliofanyiwa na ukiyakumbuka unaumia? Ukiyakumbuka moyo unavunjika. Mengine hatuwezi kueleza, na hata ukieleza hueleweki. Unawaza nimwambie nani? Unawaza nimweleze nani? Mweleze Kristo wa msalaba. Mwambie ni yapi hayo ukiyakumbuka unaumia sana. Wakati mwingine unajidai kusahau na unajitahidi pia hata kusahau, lakini anaumiza. Iachie, iachie. Damu azizi iliyomwagika msalabani, damu azizi iliyomwagika msalabani ifanye kitu, ifanye kitu. Bwana Yesu, angalia moyo wa mtoto wako. Bwana Yesu Kristo, angalia moyo wa mama huyu, angalia moyo wa baba huyu, Kijana huyu, ee Mungu, angalia moyo wa mwanao huyu, ameumia, moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu, hautaudharau moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu, hautaudharau. Ponya mioyo yetu, iponye Bwana, ponya mioyo ya wanandoa, ponya mioyo ya familia, ponya mioyo ya watoto, ponya mioyo ya ndugu zetu, ponya mioyo yetu e Bwana, iweze kuwa huru. Wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza. Kumbukumbu hizi mbaya zilizofichika, kumbukumbu hizi mbaya zilizokaa ndani sana, kumbukumbu hizi mbaya zilizojificha ndani sana, ziondoe Bwana, ziponye Bwana, ziponye Bwana, uturejeshee amani tena, uturejeshee amani tena. Matukio mabaya, fanya maamuzi ya kuyasamehe, fanya maamuzi ya kuyasamehe. Haya ambayo ukiyakumbuka unaumia, fanya maamuzi ya kuyasamehe, yasamehe tu, yaachie tu. Hata aliyekutendea tukio la kinyama mwachie tu, hata aliyekutendea tukio la kikatili msamehe bure, mwachie tu, msamehe bila masharti, msamehe kwa faida yako mwenyewe, msamehe kwa faida yako mwenyewe, ili moyo uachie, ili moyo uwe huru, ili moyo uponywe, ili moyo utakasike, ili moyo uponywe. Msamehe, achia, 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 achia tu, achia tu, achia tu. Dhamiria moyoni mwako kuachia, dhamiria moyoni mwako kuyaondoa, dhamiria moyoni mwako kwamba sitaki tena, dhamiria moyoni mwako kwamba nimelemewa vya kutosha, dhamiria moyoni mwako kwamba siko tayari kuendelea na majeraha haya, dhamiria moyoni mwako siko tayari kutembea na maumivu haya. Mioyo inayovuja damu Bwana aiponye. Mioyo inayovuja damu Bwana aiponye. Kwa damu yake iliyomwagika msalabani afanye kitu tena. Kwa damu yake iliyomwagika msalabani akuweke huru. Kwa damu yake iliyomwagika msalabani akuponye na kukutakasa. Amani iliyopotea irejee tena. Amani iliyopotea irejee tena. Amani ya ndani iliyoangamia irejee tena. Pokea amani. Pokea amani. Huzuni iliyotawala ndani, Mungu aondoe huzuni hiyo. Mungu aondoe huzuni hiyo. Mungu aondoe huzuni hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana iondoe huzuni hiyo na akupe amani ya milele. Inua mikono yako juu. Jesus. Sema, e Bwana, nimesikia habari zako. Nimesikia habari zako. Nimesikia ulioyatenda. Wewe ulitangaza ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yako na kwamba umepakwa mafuta ili kuwaganga waliovunjika moyo. Naomba ugange moyo wangu. Jesus. Naomba ugange moyo wangu. Jesus. Jesus. Anautengeneza. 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 Amesikia ulichosema. Anautengeneza tena. Moyo ulioumia sana, moyo uliopata changamoto, moyo unaobubujikwa na machozi, anautengeneza tena. Moyo uliovunjika, moyo uliokata tamaa, anauponya tena. Moyo uliopoteza tumaini. Yamkini uliomba muda mrefu na kuona kama Mungu amekuacha, ukaona kama Mungu amekataa kujibu, ukaona kama Mungu amekusahau. Baba hajakusahau. Mungu bado hajakusahau. Sema, Bwana Yesu, ponya moyo wangu. Bwana Yesu, ponya moyo wangu. Bwana Yesu Kristo, ondoa kumbukumbu mbaya za matukio mabaya niliyofanyiwa na hata yale niliyoyatenda mwenyewe.
Kila nikiyakumbuka naumia, kila nikiyakumbuka najihukumu, kila nikiyakumbuka sioni tumaini. Ponya kumbukumbu hizo, ponya kumbukumbu hizo, ponya kumbukumbu hizo. Nakataa majeraha ya aina yoyote yaliyotawala moyo wangu, yaliyotawala nafsi yangu, yaliyotawala akili yangu, yaliyotawala hisia zangu. Majeraha ya aina yoyote niliyotembea nayo kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, leo yafie msalabani, leo yafie msalabani. Nayaondoa ndani ya moyo wangu, siko tayari kuyabeba tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta maneno yote mabaya ya uchungu, ya hasira, ya chuki, ya maumivu, maneno mabaya ya laana niliyotamkiwa, niliyosemewa, leo hii nayafuta kwa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hayo maneno yafutike, yafutike, yafutike. Hayatakuwa, hayatatokea, hayatathibitika katika jina la Yesu. Ninafuta maneno yote mabaya ya laana niliyoyatamka mimi mwenyewe na yanafanya kazi niliyowatamkia wengine. Leo nayafuta, leo nayafuta, leo nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayatakuwa, hayatatokea kwa jina la Yesu. Maneno hayo yabadilike kuwa baraka, kuwa baraka. Majeraha yote yaende, yaende, yaende. Moyo wangu uwe safi, moyo wangu uwe safi, moyo wangu uwe safi, moyo wangu uwe safi. Uchafu aina yoyote, uchafu aina yoyote, hasira, chuki, uchungu, kutokusamehe, viende kwa jina la Yesu Kristo. Viende kabisa, viende kabisa, viende kabisa, viende kabisa, viende kabisa. Huo moyo, huo moyo, huo moyo usafishwe, huo moyo usafishwe. Yesu aponye mwenyewe, Yesu aponye mwenyewe, Yesu Kristo auponye mwenyewe. Sema imekuwa na imewezekana. Mimi sio mtumwa tena wa majeraha yoyote wala maumivu yoyote. Napokea amani tena ya milele, na ninatangaza msamaha usio na masharti kwa wote walioniumiza. Naenda na amani, naenda na furaha kwangu na kwa watoto wangu milele na milele. Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako.